Wakichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, wabunge hao wamehoji baadhi ya watu wanaolalamikia utendaji kazi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati awamu zilizopita walikuwa wakilalamika dhidi ya vitendo vya wizi na hali mbaya ya uchumi.
Kwa sababu kabla ya mambo yote tunasema nchi inaliwa, nchi mbovu, hali mbaya, tunalia kila mahali. Leo tumepata jembe tinga tinga, anapiga kila upande, bado watu wananungunika nini? Hivi nchi hii tusipopata rais nje ya Magufuli tunapata rais wa aina gani?
Nianze kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, hongera sana pamoja na baraza lako la mawaziri. Chapeni kazi, tuko bega kwa bega na nyinyi.
Katika mjadala huo, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuachana na utaratibu uliozoeleka wa kuwahamisha viongozi na watendaji wanaojihusisha na vitendo vya wizi, ufisadi na ubadhirifu wa fedha katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama adhabu, na kusisitiza hatua hiyo inalenga kuhamisha tatizo.
Nikitoa mfano wa halmashauri kama ya kwangu ya Kondoa mjini, wamekuwepo watu wengi sana ambao wamekuwa wakivuruga, hasa maafisa ardhi, hata mkurugenzi aliyekuwepo. Lakini unakuta kinachotokea, badala ya kuwajibishwa kutokana na makosa yaliyofanyika, wanahamishwa. Sasa unavyomhamisha huyu mtu, unahamisha tatizo, sio?
Aidha, katika mjadala huo wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, baadhi ya wabunge wa vyama vya upinzani wamesema katika kutekeleza misingi ya utawala bora nchini ni pamoja na kuhakikisha wananchi wanapata haki ya kupata taarifa itakayowasaidia kuwajengea uelewa wa mipango ya serikali kupitia bunge lao.
Bunge letu liendelee na ule utaratibu wa zamani. Huko nje wananchi wanalalamika kwa sababu bajeti tunayoipitisha hapa ni kodi zao, lakini leo tunajifungia, hatutaki wasikie. Ni aibu. Imekuwa ni bunge la kujifungia ndani, tumefunga milango, tumefunga madirisha.
Nawaomba sana, haya mambo ya watu kusikia taarifa ni namna ya kuwaelimisha Watanzania. Watu wanapaswa kupata elimu kupitia majarida, na ndivyo wanavyoweza kujua namna serikali yao inavyoendeshwa.
Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.